Nafahamu funga ni moja ya nguzo tano za Uislamu, na nyie mko kwenye mfungo mkitimiza mojawapo ya nguzo kuu za dini yenu. Nichukue nafasi hii kuwaomba kuendelea kudumisha amani kama hii tunayoionja wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiamini hata baada ya hapo tutaendelea kuwa na amani yetu. Jambo la pili, niwaombe sote tulioko hapa na wale ambao hawako, tuendelee kuishi katika maadili ya utu na utanzania wetu. Dunia yetu imekumbwa sana na utandawazi, na sisi tunalo jukumu la kuirithisha dunia hii kwa watoto wetu katika hali ambayo sisi tuliirithi kwa wale ambao walituleta hapa duniani. Lakini niwaombe pia kuchangamkia fursa katika kukuza uchumi na maendeleo. Serikali imeendelea kuwekeza sana katika miundombinu, kwa sababu kupitia miundombinu watu wanaweza sasa wakajishughulisha. Haiwezi kufanya biashara na kugawa pesa ya mtu mmoja mmoja, lakini inaweza ikakusaidia kufanya mzigo wako ukafika sokoni kwa gharama nafuu kwa kujenga barabara za lami. Unaweza kusaidia hata samaki wako uliovua wasiharibike kwa sababu imeleta umeme. Inaweza ikasaidia pia kurahisisha watu wakaishi muda mrefu kwa sababu huduma za afya zimeimarishwa. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo zimetokana na uwekezaji ambao serikali imeufanya kwa kutumia pesa nyingi sana. Jambo la nne, niwaombe ndugu zangu tushiriki kwenye uchaguzi, tukianza wa vitongoji, mitaa na vijiji kwa mwaka huu, ili tusiwe walalamikaji baada ya kuwa amechaguliwa kiongozi ambaye tunafikiria sio bora na sisi hatukwenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tujitokeze kugombea, lakini kama hatutajitokeza kugombea, basi tujitokeze kupiga kura ili tupate viongozi walio bora. Niwaombeni ndugu zangu, kazi za Mheshimiwa Rais alizozifanya hata sisi Kakonko ni mashahidi. Nitaiba muda wenu hapa mpaka nitaharibu ibada ya Isha kama nikiamua kutaja kimoja kimoja, lakini naamini mambo mengi yaliyofanyika yanamgusa kila mtu na yanatuondolea changamoto ambazo zilitusumbua muda mrefu. Hatuwezi kulala njiani kwa sababu barabara zetu zinaendelea kufanyiwa kazi. Hatuwezi kukimbizwa kwenye mahospitali makubwa kwa sababu hospitali yetu inaendelea kujengewa uwezo. Lakini pia hatuwezi kuhangaika wapi tuwapeleke watoto wetu kwenye shule kwa sababu shule nyingi pia zimejengwa. Haya nimesema mfano tu kama punje ya haradali kwenye kibaba cha mchele. Lakini mambo yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita sote ni mashahidi, sote tunayafahamu vizuri. Kazi tuliyo nayo ni kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameonyesha katika kipindi kifupi kabisa uwezo alionao mwanamke katika kuongoza nchi. Kwa hiyo tumuombe, lakini pia tujitokeze kwa wingi utakapofika wakati wa uchaguzi ili tumuonyeshe imani tulionayo, maana imani huzaa imani. Vile alivyotuamini na kutupambania, basi ni lazima sasa sisi tuje tumpambanie kwenye sanduku la kura ili aweze kutuvusha salama na asitokee mtu akaharibu mambo mema mengi ambayo ameanza kuyafanya katika kipindi cha miaka mitatu.
Kweli kwa namna pekee tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuandaa iftari hii kwa ndugu zetu Waislamu, ikiwa ni jambo jema ambapo tunaliona linaendelea kujenga mshikamano miongoni mwa wananchi wa Kakonko. Ndugu zetu Waislamu wameshiriki iftari yao, lakini pia kuona watu mbalimbali ambao wamealikwa, Wakristo, wachungaji na watu na viongozi mbalimbali na wananchi wa kawaida pia wamepata fursa ya kuweza kushiriki iftari hiyo ambayo iliandaliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma. Kwa ni jambo jema, tunampongeza kwa namna pekee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tukijua kwamba hii ni ibada muhimu na nguzo muhimu kwa ndugu zetu Waislamu, na zaidi ya yote tunaendelea kuwatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awape nguvu ili waweze kumaliza hii mfungo salama salimini.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru kwa kutufuturisha kwa siku hii ya leo.
Tukushukuru sana kwa lile ambalo umelifanya.
Lakini nataka nikuhakikishie kwamba hili ulilofanya una malipo makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba pepo ya Mwenyezi Mungu hasa mwezi huu wa Ramadhani inawatamani watu wa aina tatu. Siwezi kuwataja watu wote wa aina tatu kwa kulingana na muda, lakini mtu wa kwanza anayemtamani ni mtu ambaye anayewalisha watu wenye njaa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo nikuhakikishie mkuu, hilo ulifanya basi una malipo makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
MKUU wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.